Halo, habari, hii ni Swahili Tuts na mimi ni Yassin Zidikheri. Leo katika Adobe After Effects tutaangalia hii technique tuliyoiona hapo mwanzo. Kwa moja kwa moja hapa tumefungua Adobe After Effects yetu na tuko ndani ya composition yetu ya kwanza ambayo tumeita ya kwanza. Kwa tunafanyaje hapo? Tunakuja hapo kwenye layer, tunasema new, tunasema solid hapo moja kwa moja tunataka nitengeneze background kama kawaida yetu, tunasema BG. Tunakuja hapa kwenye rangi, tunahakikisha rangi hii na hash value yake ambayo ni 97C9FC. Tunakuja hapa tunasema okay. Tunakuja hapa pia tunasema okay. Kwa moja kwa moja hapo tunakuwa tuna background yetu ambayo iko namna hiyo. Tunakuja hapa tunasema pen tool, tunachukua pen tool hiyo, tunakuja hakikisha kwamba grid ziko on, chukua kama hapo hivi, tunakuja tunaleta hapa, tunaleta hapa, tuna click hapa, tunakuja nafunga hapa. Maana yake moja kwa moja hapo tuna glass yetu. Glass hii hakikisha kwamba stroke hatutaki, tunakata stroke hapo, lakini fill tunataka iwe rangi nyeupe. Kwa moja kwa moja tuna nani yetu, lakini kwa sababu grid ziko on hatuoni vizuri hapo, kwa tunabonyeza ili kutoa zile grid. Kwa moja kwa moja tuna kikombe chetu ambacho kimekaa namna hiyo. Tuna hii move anchor point hapa, tunakuja tunaweka anchor point yetu ikae hapo chini. Tuna zoom in kuona je imekaa vipi. Tunaona hapo kama imepinda fulani hivi kidogo. Kwa tuna hold control na R kwa allow rulers. Tunasogeza hapo ruler mpaka chini ili turekebishe hiyo. Kwa tumesharekebisha glass yetu hapa, tuje hapa tu right click tu rename hii tuseme glass. Kwa moja kwa moja tuna glass yetu ya kwanza. Lakini kuna nini tena kingine hapo? Kumbuka kuna ile kama kivuli fulani chini hapo. Kwa tunakuja hapa tunasema ellipse 2. Tunakuja hapo kwenye ellipse 2 tunavuta kidogo hivi tuwe na kitu fulani ambacho kimekaa kama kivuli hivi. Kama hapo itakuwa sio mbaya. Tuhakikishe kwenye fill tunaweka rangi yetu ambayo ni nyeusi kabisa. Hii tuna right click, tuna rename, tunasema hii iwe tuite shadow. Kwa sisi tunaona hapo iko sawa kabisa. Tunashusha hapa chini kidogo ili ionekane imekaa nyuma hiyo. Anchor point yake tuiweke katikati. Tuna zoom in kidogo kuona iko vipi. Sogeza juu kidogo hapo. Ninaona kwa hapo sasa imekaa vizuri. Hakikisha kwamba unatengeneza vitu kutokana na wewe mwenyewe unavyopenda. Kwa mpaka sasa hapo ninaona imekaa vizuri, lakini hatutaki kuishia hapo. Kuna yale maji yetu yale ambayo yanajaa, lakini pia hii glasi inatoka kama imetoka chini hivi, inakuja inatoka kidogo inaingia hapo juu, alafu mambo yanakuwa vizuri namna hiyo. Kwa tunafanya tunasogeza kidogo juu hiyo hicho kivuli, tunavuta hapa hivi ili tuweze kupata animation ambayo imekaa vizuri. Kwa nia yetu ni nini? Nia yetu ni kwamba hii shadow hapa tu alter ile wanaita scale yake tu ibadilishe. Kwa tunafanyaje? Tunasema S. S maana yake nini? S maana yake scale. Tunaona hapa kuna value ambayo ni x, y ambazo zote ni 100. Kwa tunasogeza mbele hapa kidogo, tuseme hizi value mwishoni hapo keyframe hiyo maana yake zote ni 100, lakini kwa hapa tunabadilisha value ya x, tunatoa hii lock, tunatoa hiyo, tunasema 0, x value iwe 0, kwa itakuwa pap pap namna hiyo. Kwa tukitoka hapo tunakuja tuna select hizi keyframe, tuna right click, tunasema keyframe assistant easy ease out na hold F9 ili kupata smoothness ya nani yetu hapo. Kwa tunakuja hapo na click hapo graph editor, nasogeza mbele kidogo, nachukua. Kumbuka hapa tuko ndani ya speed graph. Kama uone speed graph, una right click, una allow hapa edit speed graph. Kwa tunasogeza hii, tunakuwa na kitu ambacho kimekaa hivyo namna hiyo. Lakini hiki kikombe hakianzi hapo, kikombe hichi kinaanzia ndani, kama kilikuwa ndani huku afu kikaja kikatokea hapo. Kwa hii ikishaisha kifanya hivyo, sogeza mbele kidogo kama hapo hivi, tuseme pia hiyo kikombe kuanzia position pamoja na scale. Kwa tunasema P, lakini wakati tunabonyeza P tuna hold shift, tunasema S, maana yake zote tutaziona hapo position na scale. Kwa tunafanyaje? Tuna click zote mbili, maana yake zote mbili hapo ziko tayari, ziko nje, lakini tunarudi nyuma kidogo, maana yake kwa hapa hivi scale yetu pamoja na position iwe altered. Kwa position hii nitaishusha mimi kidogo, position yake ishuke kwa hapa hivi, sio mbaya, lakini scale yake pia inatakiwa tuibadilishe. Kwa hiyo scale yake tutabadilisha nini? Tutabadilisha x value, x value. Kumbuka kwamba position yake tume alter y value ambayo ni hii, lakini kwenye scale yake tuta alter x value ambayo ni hii hapa. Kwa tunatoa hii lock, tunasema hiyo ilikuwa 0 hapo. Kwa hiyo inakuwa nyembamba kidogo, tunaona hapo kwa pap inaruka tap, inakuja inatokea hapo tap tap namna hiyo. Lakini to edit this kidogo kama kawaida, keyframe assistant is namna hiyo, tap, tunakuja tuna select hapo, tunasogeza mbele, tunavuta hizi kidogo tu ili tupate smoothness fulani hivi ya animation yetu. Tunachukua hizo tunasogeza mbele kidogo, lakini itakuwa vizuri sana kama position hizi zikawa mbele ya scale. Kwa tunasogeza mbele kidogo hapo, tap, kama hapo hivi, sio mbaya. Kwa hiyo animation yetu mpaka sasa itakuwa hivi namna hiyo. Tunataka, unakumbuka hii glass haitakiwi kuonekana kama inatoka chini, inatakiwa ionekane inatoka chini lakini isionekane ikiwa chini. Kwa tunafanyaje hapo? Nakuja tuna zoom in hapo, tunatengeneza kitu fulani ambacho ni kizuri. Kwanza tu adjust kidogo shadow. Shadow yangu mimi naona kila saa kama vile haijakaa vizuri, lakini na uhakika imekaa vizuri. Tuseme T kwenye shadow hapo tuweke kama 30% hivi, sidhani kama itakuwa mbaya. 30% of shadow. Na ile rangi nyeusi tumebadilisha kidogo, imekuwa namna hiyo. Kwa tunakuja hapa tunasemaje hapa? Tutafute kitu fulani, tuchore kitu fulani ambacho kitaicover hii glass ikiwa chini huku isionekane. Kwa tunafanyaje? Nakuja hapa kwenye pen tool, nakuja hapa nasema maeneo kama haya hivi, na click hapo, nakuja na click hapa, na click hapa hivi, na click hapa, click hapa. Nitakuwa nimechora kama box fulani hivi ambalo limeanzia kati hapo, na mili box langu nitalitaka hili ni right click, niseme rename, hili nitaliita cover. Hii itakuwa cover yangu ambayo itakuwa imeifunika glasi yangu. Kumbuka kwamba hiyo ndo cover ambayo sitaitumia kufunika glass, kwamba tap glass ikiingia hapa isionekane hapa mpaka ikiwa inatoka hapo ndio ionekane. Kwa tunafanyaje? Hii cover hakikisha kwamba hii cover imekaa juu ya glass. Tunachukua hii glass, tunakuja hapa kwenye track matte, kama uone unabonyeza FN au unakuja hapa kwenye toggle switches slash modes. Hakikisha track matte unaiona hapa. Unakuja hapo kwenye glass, nakuja hapo tunasema alpha inverted matte cover tap. Kwa hiyo tunaona hapo kwamba glass ikiwa ndani hapo haionekani, ila utaiona tu wakati inatoka. Hiyo glass imetoka hapo, tunaiona sasa ikiwa inatoka namna hiyo. Kwa glass tunaona hapo inatoka, tuseme U na hapa tuseme U, tuone hizi keyframes zinapishana kiasi gani. Tap, tusogeze mbele kidogo. Tunataka tupate animation mfano ambayo iko smooth kidogo. Kwa tunaona tunapata effect ambayo iko smooth namna hiyo. Kwa tunafanyaje sasa? Hakikisha kwamba kuna yale maji ambayo tuliona pale. Kwa tunafanyaje? Hakikisha kwamba tunachukua glass, tunasema control D au command D, tunakuwa na glass layer yetu ambayo ni nyingine hapo. Tunakuja tunaizima kwanza kwa sasa tuhitaji, lakini tutahitaji muda fulani. Kwa tunafanyaje sasa? Tunakuja tunatengeneza ile layer yetu ambayo ina maji, maji yanaonekana kama yanajaa ndani hivi ya glass. Tunafanyaje sasa? Tunakuja hapa tunaweza kuchukua hii rectangle 2, nachukua rectangle 2 hiyo, nakuja hapa tunachora hapa mpaka hapa hivi, tap rectangle 2 hiyo kama hivyo. Basi baada ya rectangle 2, kumbuka rectangle 2 tunataka iwe na rangi ya maji, kwa hiyo tunaweka value ambayo sisi tunaona iko kidogo karibu na maji. Tunafanyaje? Tunaweka inaitwa 03 A 6 D C namna hiyo. Kwa hiyo tunaona iko sawa hapo, maji kama ya bahari hivi. Kwenye effects and preset hapa tunakuja tunaandika kitu wanaita wave warp. Kwa hiyo tunachukua wave warp tunaangusha hapo ndani ya shape 1, ambayo shape 1 itatuchanganya baadaye. Tu rename hii shape 1, tuseme hii shape 1 inaitwa na jina gani hii? Tuipe jina ambalo nzuri kidogo. Jina lake litaitwaje? Itaitwa water. Maana maji yenyewe halisi yako hapo. Lakini tunaona hapa kuna kitu kimetokea, tuzime hii no track matte namna hiyo. Kwa hiyo tunakuja hapa tunaona water yetu, water layer hiyo. Kwa tunafanya tunaona water layer hiyo ukipeleka mbele hivi utaona kama inacheza cheza hivi yenyewe tu inacheza cheza hivi. Kwa hiyo tunakuja hapa kwenye value zake sasa, hii wave warp. Nakuja nasema sign hapa juu sawa kwenye wave type, lakini kwenye height hapa tutabadilisha height yetu iwe kama 2 hivi inatosha. Width yetu iwe 40, lakini wave speed yetu ibadilike iwe 3, hii itatosha. Kwa moja kwa moja hizo value hapo sisi zinatutosha kabisa. Kwa hiyo tunakuja hapo tunatakiwa tu animate hiyo. Tunafanyaje sasa? Nachukua hiyo nasema ikiwa juu kabisa itakuwa hapo, kwa tunasema P, tuna alter position yake, tuna click hapo, narudi nyuma kidogo, taa hii hivi, taa hapa hivi, nasema hii iwe haipo namna hiyo. Kwa tunachukua hizi keyframe zetu hizi, tunachukua, tusimamisha kwanza hiyo, tunachukua keyframe zetu hizi, right click, tunasema keyframe assistant, tutasema easy ease, maana yake ita easy ease hapo. Lakini pia graph editor tuvute kwa huku kidogo ionekane kidogo imekaa vizuri hapo. Kwa tuna kitu ambacho kimekaa namna hii. Lakini sisi tunataka haya maji ambayo tumetengeneza yaonekane ndani ya glass tu. Kwa hatutaki kubadilisha ile glass yetu ya kwanza, ila tumetengeneza glass ya pili ambayo inafanana na glass ya kwanza kwa kuduplicate. Kwa tunachofanya tunafanyaje? Tunakuja sasa. Kwa hiyo hakikisha kwamba hii glass 2 umeipandisha hapa juu na hii water umeweka chini ya ile glass 2. Kumbuka ile glass 2 ni glass kama ile ya mwanzo ambayo tumetengeneza, lakini hii tunataka ionekane sasa pale tu ambapo maji yapo, yani maji yataonekana ndani ya glass. Kwa tunakuja kisha umeweka juu, maji yako umeweka chini. Tunakuja hapa kwenye track matte tunasema alpha matte glass 2. Kwa maana yake nini? Maana yake kinatokea kitu kama hiko. Tutazame animation yetu mpaka sasa imekuwaje. Kwa hiyo tunaona kwamba animation yetu inaonyesha kwamba maji yanajaa, lakini yanajaa yanaonekana mpaka huku nje. Maana yake kosa letu ni nini? Ni kama hii layer tulioiduplicate hii haitakiwi kuonekana kuanzia mwanzo. Kwa hiyo tunachukua hizi layer mbili tunakata hapo, tunakata hivi. Kwa hiyo hizi layer zitaonekana kuanzia hapo tu. Kwa chini huku wapi hazitaonekana. Kwa tuangalie animation yetu. Kwenye ile ya pili ambayo screen inajaa maji hivi inaonekana kama kuna bubbles fulani mbili tatu, tunaanza hapa kuiona inafanywa vipi. Kwa moja kwa moja hapa tunakuja kwenye layer tunasema new, tunasema text, maana yake tunaandika text yetu hapo. Text yetu ilikuwa inasemaje? Ilikuwa inasema water. Water, tunachukua hii water tunakuja tunaleta kama katikati hivi hapo. Kwa hapo hivi sio mbaya. Tunaona maneno yetu water, lakini kumbuka maneno haya yana stroke peke yake. Yana stroke peke yake ambayo ni nyeusi, lakini hayana fill. Kwa tuna haya maneno tuna duplicate, tunasema control au command D kwenye Mac. Kwa tunafanyaje hapo? Na kwa hii ya pili sasa tunataka iwe ina fill ndani yake. Lakini fill yake iwe vipi? Nataka fill yake iwe maji, ile rangi yetu ya maji ambayo sisi tuliona pale mwanzo. Kwa moja kwa moja tunafanyaje? Tunakuja tunachukua layer yetu nyingine ambayo rectangle 2 hapo tunaweza tukaichukua, tukaja kwenye rectangle 2 tukaziba hapa kote hapa, tap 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 mpaka hapa hivi.
Kama tumeziba mpaka hapo, hii tubadilishe tu rangi tuweke hata nyeusi, hakuna shida. Kwa tunakuja hapa tunachukua wave warp yetu tunaiangusha tena hapo. Hakikisha kwamba hapa value yetu tumeweka 2, hapa 40 kama kawaida, lakini hapo kwenye wave speed tumebadilisha hapo tunaita 3 ili tusione sana, tuone kidogo tu. Kwa tunakuja hapa tunashusha mpaka hapa hivi. Tunasema hii ndio position yetu ya kwanza, nasema P, position yetu ianzie hapo, lakini taratibu ifike kama hapo hivi, hiyo imepanda imejaza hiyo sehemu mpaka hapo. Kwa maana yake nini? Maana yake hiyo itajaza hapo tap, itakuwepo saa zote, lakini itakuwa inajaza tap taratibu namna hiyo. Kwa tunakuja hapa kwenye water yetu sasa hii ambayo ina fill alpha matte shape 1. Maana yake nini? Maana yake itakaa kidogo afu maji yataanza kupanda, itakuwa inajaa maji. Haya maneno yanakuwa kama yanajaa maji hivi. Unaweza uka animate as smooth as you want. Unapotaka iwe smooth basi unapoteza muda zaidi. Unakuja hapo kwanza kwenye hizo keyframe mbili, unasema keyframe assistant, unasema easy ease. Inatosha hiyo easy ease. Kwa hiyo maana yake itakuja hapo, itakuwa inajaa hivyo tap. Maji yanajaa hapo ta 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 ta. Lakini hatutaki maji yajae hapo, tunataka maji pia yajae kwenye screen nzima. Kwa tunakuja hapo kwenye BG tunasema command au control D. Kwa tunakuja kwa na layer yetu kama hiyo, tunakuja hapa tunasema CC kwenye effects and preset hapo tunasema CC bubbles. Nachukua hii CC bubbles, tunakuja tunaiangusha hapa ndani hapo, tunakuja tunaiangusha. Kwa tunakuwa tuna nini sasa hapo? Manake tutakuwa tuna bubbles hizo ambazo tunazipa value yake kabisa bubbles zetu, value yake ya color. Kwa tunakuja hapa kwenye solid settings tunaipa value yake. Value yake itakuwa nini? Itakuwa 8 6 E 1 FF. Hiyo ndio value ambayo sisi tunaipa bubbles. Kwa bubbles hizo tunaziacha kwanza, tuna right click na rename, tunasema bubbles. Hizi tunaziacha hapo, kwa usihangaike nazo, tunaziacha hapo. Lakini screen yetu tulitaka ijae maji. Kwa tunafanyaje? Tunakuja hapa kwenye ile shape, tunakumbuka kwamba haya ndo maji, tunasema control D, tumeduplicate hiyo na allow ionekane hapo. Nakuja tunaivuta hapa chini hapa baada ya BG hii tunaikuza hii, tutabadilisha position baadaye, lakini tunaikuza hiyo hiyo kubwa ili iweze kujaa screen yote. Tunasema P kuangalia position zake, nafuta hizi position zote au zimejitengeneza zenyewe. Tunakuja hapa tusogeza mbele kidogo mpaka hapa hivi, maana yake mwisho ndio itakuwa hapo. Nasema P, lakini kabla ya hapo maana yake isiwepo hii, tuitoe kabisa nje, isiwepo kabisa, maana yake itakuwa maji yanajaa kwenye screen namna hiyo. Lakini tunaona wave zake kidogo value tubadilishe ziwe tofauti. Kwa hapa tunakuja kwenye wave height, nabadilisha tuweke kama 7 hivi, lakini hapa kwenye wave width tuweke kama 113 hivi, lakini pia hapa kwenye wave speed tuweke kama 2.72 nukta saba. Kwa wave zake zitakuwa hivyo. Kwa tutaonaje? Tutaona kitu kilichokaa hivi, maji yataanza kujaa kwenye water, alafu itakuja itatokea hiyo maji ambayo yanachafua screen yote. Lakini maji tunaona ni meusi, kwa tunakuja hapo kwenye fill value tunabadilisha, nachukua hii color picker, tuna click hapo pembeni, tap, tunakuwa tuna maji yetu ambayo yanapita hivyo, tap, inakuja kama inajaza screen hivi, inakuja mpaka hapo, afu inaendelea kucheza cheza hivi. Lakini kuna zile bubbles ambazo tumeshatengeneza, tunaziallow zile bubbles, tap. Kwa hiyo tutakuwa tuna effect ambayo imekaa namna hiyo. Ukiona inakupa shida sana, unakuja una click mpaka hapo hivi, unasogeza mpaka hapo. Tuna copy hizi keyframe hapa, sema control C, kuja kwenye bubbles hapa, nasema P, nasema control V, na select hizi, tunaziweka zilingane na hizi, Tutapanda pamoja, chukua hizo keyframe, tuna right click, tunasema keyframe assistant, easy ease out na hold F9. Basi moja kwa moja hapo tunakuwa tuna kitu ambacho kimekaa namna hiyo, maji kama yanajaa hivi kwenye neno water, alafu yanaanza kuja yenyewe taratibu yanakuja yanajaza screen yetu. Bila shaka umejifunza technique mbili tatu kwenye tutorial hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare video zetu. Mimi naitwa Yassin Zidikheri. Mpaka mara nyingine, hii ni Swahili Tuts na tuendelee kuwa wabunifu.